Chagua Tanzania. Umoja wa Afrika umeichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa pili wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji ambao umepangwa kufanyika tarehe 9 hadi 11 Oktoba 2023 jijini Dar es Salaam katika ukumbi ambao nimeutaja wa Mwalimu Julius Nyerere, ukumbi wa kimataifa hapa Dar es Salaam. Mkutano huo utakutanisha jumla ya washiriki 900 ambapo Tanzania itakuwa na washiriki 200 na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Afrika na mabara mengine watakuja washiriki 700. Hivyo tuna ugeni mkubwa sana wa kimataifa kwa ajili ya kuja kwenye mkutano huu. Washiriki kutoka Tanzania watatoka kwenye mikoa hasa ile yenye takwimu za juu za ukeketaji kwa kuwa wanao uzoefu wa kutosha katika utekelezaji wa afua za kutokomeza vitendo vya ukeketaji. Mwaka huu inasema hivi: haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa. Haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa, ambayo inawakumbusha wadau wakiwemo wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuzingatia haki za watoto, kwamba watoto wapate huduma zote muhimu zikiwemo afya, lishe, elimu bora na ulinzi dhidi ya vitendo vya ukatili katika familia na kwenye jamii.
Kamishna ya Umoja wa Afrika kama alivyozungumza kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba walitambua jitihada za serikali ya Tanzania na ndiyo maana wakaamua kuja kushirikiana na Tanzania kuja kupata uzoefu kutoka Tanzania, lakini vile vile na sisi kujifunza kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo hili la kuleta mkutano hapa, na huu ni mkutano wa pili. Mkutano wa kwanza ulifanyika Burkina Faso, lakini kuna zaidi ya nchi 22 barani Afrika ambazo zinatekeleza mila na desturi za ukeketaji. Kwa nini wameleta Tanzania? Kwa sababu wameona Tanzania kuna vitu vya kujifunza kutokana na huu mkutano. Kwa hiyo Kamishna ya Umoja wa Afrika ilivyotuomba sisi, tukasema tuko tayari kushirikiana katika kuendesha huu mkutano.